The terms. Oh, we thank God for being with them, for enabling them in every way. Hallelujah. I thank God for our children. And He is mighty, He is always keeping our children. Glory be to God. Oh, we have to thank our God all the time. He is able. He is mighty. Hallelujah. And to those who don't know me, I am Caren Omburah. I am saved. I love JesusChrist as my personal savior. And because of His grace, He has made me to be a pastor of this church. I thank God because it is not or by my might, nor by my power to become a pastor. Hallelujah. He has chosen me to be a pastor, so I thank Him so much. Oh, I thank Him so much. I was a nobody, but He made me to become somebody. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah.
Hallelujah.
We are going to continue with the topic of God's chosen people. God's chosen people. We know that God Almighty is the one who is choosing us. He made us and we become His people. But He chosen us. The scripture said that He called many, but few were chosen. Hallelujah. He called many, but few were chosen. He made many people, but few were chosen. Hallelujah. And those who were chosen, they were made to be the sons of God. They were made to be the sons of God. If we look at John 1:12, John 1:12, He made many people, but He chose many people. Only those who believe in JesusChrist. Only those who believe in JesusChrist, He made them to be sons. So the sons are those who are chosen. Hallelujah.
Hallelujah.
Only sons are those who were chosen. And He chosen us the way we were. Hallelujah.
Amen.
Let us read that John 1:12. Many people know that. Many people know that scripture, that verse.
Nasema hivi.
Yes.
Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave them the right to become children of God.
To those who believe in Him, He made them to become the sons of God, to become the children of God. Hallelujah. Glory be to God.
Amen.
So the Word came and made and become flesh, and that flesh came to live in us. Hallelujah. And He made us to be the children of God. Not all people were chosen. Hallelujah. Not all people were chosen. Only those who believe in Him, in JesusChrist. Only those who believe in JesusChrist were made to become sons of God. Many people are claiming to be the sons of God. Yes, they are the people of God, but not sons of God. Hallelujah. They are the people of God because all people, God made them. God made them. And some of them rejected to follow the ways of God. They did not want to be according to the will of God, so they chose their own ways to follow. But only those who choose to become the sons of God by believing JesusChrist. By believing JesusChrist, they are the only one who are chosen. Hallelujah.
Glory be to God. I beseech you, be quiet in the house of God, because the word of God is piercing, the word of God is hammer, the word of God can penetrate and do something that is not well, because the only God is working with his word. So we have to be obedient to the word of God. Hallelujah. God chosen us, and He chose his people according to his will. He chose his people according to his will. Hallelujah.
Amen.
He chose the people, some were murderers, and he chosen them. Glory be to God. Which means Mungu anakuchagua tu vile ulivyokaa. Mungu anakuchagua tu akipeleleza mioyo wako, na anajua la kwamba akikuchagua utaweza kuendelea katika mapenzi yake, ataweza kukuchagua hata kama ulikuwa aje. Oh, wengi wamechaguliwa wakiwa walikuwa katika njia isiyopendeza Bwana, lakini Mungu akaendelea kuwachagua. Haleluya. So nataka kuambia la kwamba Mungu amekuchagua vile ulivyokaa. Hatuwezi sema la kwamba tulikuwa wazuri sana mbele ya Mungu, naye Mungu akaweza kutuchagua vile tulivyokaa. Haleluya. He chosen us the way we were. We were not so faithful unto him, but he chosen us. Hallelujah. So tunapoangalia vile Mungu alituchagua, Mungu aliweza kuchagua Musa. Yeye ni yule ambayo aliweza hata kuua wana wa Misri. Haleluya. Wakati alikuwa huko Misri, naye akaweza kuua mmoja wa wana wa Misri, na hiyo ikaweza kusababisha Musa akatoka mahali pale na akaweza kuenda kwa anko yake Laban. Glory be to God. So Mungu aliweza kumchagua. Mungu hakuangalia yeye ni muuaji. Glory be to God. Matendo yake Musa hakuweza kupendeza Bwana, lakini kwa ajili ya kuangalia mioyo ya watu, Mungu akaangalia moyo ya Musa na akaona la kwamba huyu ataweza kufanya kazi yangu, so akaweza kumteua. Glory be to God.
Amen.
Akaweza kumteua. Jambo la pili, aliweza kumteua Musa wakati Musa akasema la kwamba yeye hajui kuongea, hajui kuongea, lakini Mungu akaenda as far as kumchagua hata kama hajui kuongea. Mungu akaweza kumtuma Misri. Haleluya, ili akaweze kuokoa wana wa Misri mahali pale, kutoa wana wa Misri, sorry, kutoa wana wa Israeli pale Misri. Glory be to God.
Amen.
So hata vile Musa alikuwa bado, Mungu akaweza kumteua, Mungu akaweza kumchagua. Haleluya. Tukiangalia Exodus 6:12. Exodus 6:12.
Nasema hivi, but Moses said to the Lord, if the Israelites will not listen to me, why would Pharaoh listen to me, since I speak with faltering lips?
So hapo wakati Mungu anapochagua Musa, naye Musa yeye alikuwa mtu ambayo hawezi ongea sawa, ulimi yake ilikuwa mzito, Wacha tuanze verse 10. Then the Lord said to Moses, "Go tell Pharaoh, king of Egypt, to let the Israelites go out of his country." But Moses said to the Lord, "If the Israelites will not listen to me, why will Pharaoh listen to me, since I speak with faltering lips?" So Moses said unto God, he said, if the people of Israel cannot listen unto me, how can Pharaoh listen unto me, since I'm not speaking well? Hallelujah. I'm not speaking well. My speech is not well. My speech is not understandable. Glory be to God. But God Almighty spoken unto him that you do not be afraid, because Aaron your brother and Miriam, they are all there. They will help you. Glory be to God. What am I trying to say? That the Lord chosen you the way you are. Yes, you can see your own weaknesses. You can see you are not worthy before the Lord. But the Lord Almighty, when He has chosen you, no one can deny it. Hallelujah. No one can deny it. No one can separate you from God, because He has already chosen you. Hallelujah.
Amen.
In Exodus 7:1-2. Exodus 7:1-2.
Nasema hivi. Then the Lord said to Moses, "See, I have made you like God to Pharaoh, and your brother Aaron will be your prophet." Verse 2. You are to say everything I command you, and your brother Aaron is to tell Pharaoh to let the Israelites go out of his country.
Hallelujah. So Moses said unto God that I am not speaking well, since my speech is not well. I have filtering lips, because I cannot proclaim the words well. How will they understand me? Glory be to God.
Amen.
So Moses saw his weaknesses. Moses saw how he was, but the Lord looks what it is in him. Hallelujah.
Amen.
The Lord looks what is in you, that you can change many, that you can make things different. Hallelujah. So do not look how you are. Do not look how you are. Do not deny yourself the things of God. Do not deny yourself whatever the Lord has put in you. Glory be to God.
Amen.
He has made you to be great. He has made you to be a king. He has made you to be somebody who is understandable. Glory be to God.
Amen.
So he said to Moses, he said to Moses, "See, I have made you like God to Pharaoh. I have made you to be like God to Pharaoh. You are going there to approach Pharaoh, and you are going to say unto him, let my people go." Hallelujah.
Amen.
Let my people go. So even if you don't know how to speak, your brother Aaron is there. He will be your prophet. He will be your spokesman. Hallelujah.
Amen.
He will help you to speak in that place. Glory be to God.
Amen.
Pharaoh, Aaron is going to help you to speak unto Pharaoh. You are to say to let the Israelites, you are to say Thing I command you and your brother Aaron is to tell Pharaoh to let the Israelites go out of his country.
Go.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Which means Moses was a stammerer and nobody could understand him, and only the brother and the sister could understand him. Glory be to God.
Amen.
So if hata kama angeongea nini, brother yake ndio anaenda kutafsiri neno kwa Farao. Haleluya.
Amen.
Anaenda kutafsiri neno kwa Farao. So nashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu is not a selective God. Yeye anachagua yule ambayo anaweza kufanya kazi yake hata kama amepitia jambo gani. Glory be to God.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikisudia yangu kidogo, mimi ni mtu ambayo hata Kiswahili sikuwa najua, sikuwa naelewa, na hiyo jambo ikanifanya nipigane na Mungu kwa muda mrefu kabla nikuwe pastor. Haleluya. Kwa sababu gani? Sikuwa naelewa Kiswahili, naye hata Kiingereza sikuwa naelewa vyema, lakini still Mungu akaniambia la kwamba you have to stand at the gap, you have to lead the people to the way that I will tell you. Glory be to God. Hallelujah. So ikafikia wakati sasa nimekubali, nikaweza kusurrender, but God akaweza kuniongoza. Glory be to God. Mungu akaweza kunipatia wale ambayo walikuwa wananielewa vile nilivyokuwa, walikuwa wanaelewa hata Kiswahili ambayo nilikuwa ninaongea. Haleluya. Walikuwa wanaelewa lugha yoyote ambayo ningesema. Glory be to God. So Mungu wetu anapokuchagua, yeye anajua vile atakayo kukusaidia ili uweze kutekeleza majukumu yake. Haleluya. Glory be to God. Ametuchagua ili tuweze kufanya kazi yake. Si ati tunafanya kazi ya binadamu, tunafanya kazi ya Bwana. So Musa akaweza kukubali na akaweza kuenda Misri, na huko Misri akapatana na ndugu yake Aaron, na anaponena jambo Aaron anatafsiri, na ikafikia kiwango ambacho Farao akaweza kuachilia wana wa Israeli wakatoka. Glory be to God. Hallelujah. So usijidharau, usijidharau. Usione mimi ni mdhaifu. Usione mimi siwezi hii kazi. Oh, usiseme na kwamba hii kazi ina wenyewe. Glory be to God. Oh, Mungu akikuchagua amekuchagua na amekuweka katika hali ambacho utaweza kufikia na kufanya vile anavyotaka. Glory be to God. Tunaweza kuangalia Jeremiah 1. Jeremiah 1. Huyu pia ni yule ambayo alichaguliwa vile alivyo, kwa sababu Mungu aliona kitu kiwa ndani yake. Kile kitu kilikuwa ndani yake, hata kama aliona la kwamba yeye ni mtoto tu. Oh, watoto pia wanachaguliwa. I wish watoto wangekuwa hapa. Glory be to God. Jeremiah 1. Mungu anakuchagua vile ulivyo, si ati anaangalia wale ambayo wako wakubwa, wale ambayo wako na pesa, wale ambayo wako na mali mengi. Hapana, anachagua watu kitaratibu, akiangalia moyo ya watu. Glory be to God. So I can tell you, for you to be here, God has chosen you.
Amen.
And He has chosen you the way you are.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usiangalie, let not your past discourage you. Let not your past discourage you. Moses was not discouraged by his past, and he allowed it. He said that I will go back to Egypt. Na imagine pale Egypt ndio aliweza kuua mmoja wa Egypt. Glory be to God. Na hakuweza kukataa na hakuweza kuangalia kenye alifanya huko Misri. So mambo yote ambayo ulifanya kabla ukubali Yesu Kristo, let not that discourage you to work for God.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah. Nasema hivi, Jeremiah 1, 1 up to.
1 Jeremiah 1 to 8. Let us understand how he was called.
The word of Jeremiah, son of Hilkiah, one of the priests at Anathoth, in the territory of Benjamin. The Lord of the Lord came to him in the 13th year of reign of Josiah, son of Amon, king of Judah. And through the reign of Jehoiakim, son of Josiah, king of Judah, down to the fifth month of the 11th year of Zedekiah, son of Josiah, king of Judah, when the people of Jerusalem went to exile. Verse 4. The word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation. I, sovereign Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child. But the Lord said to me, Do not say I am only a child. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you and will rescue you, declares the Lord.
Hallelujah.
Yes.
Glory be to God.
Amen.
So wakati Mungu anapokuchagua, yeye anajua yoyote ambayo itatokea mbele yako. Hiyo ndio maana akamwambia Jeremiah, usiogope. Hallelujah.
Hallelujah.
Nikianzia na hapo verse 8, usiogope. Usiogope.
Usiogope.
So usiogope vile unavyokuwa. Imagine kwa hawa wote Mungu akaweza tu kuchagua yule ambayo bado ni mtoto. Kulikuwa na kings mahali pale. King Josiah alikuwa mahali pale, watu wa Amon walikuwa mahali pale, watu wa Juda walikuwa mahali pale, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kupenya na akachagua mtoto mdogo mahali pale, yule ambayo hata kuongea kwake ni ngumu. Glory be to God. Yeye hakuwa hajui kuongea, lakini alikuwa amejiona la kwamba mimi bado ni mtoto. Glory be to God. Mimi bado ni mtoto tu, naweza simama mbele ya wafalme aje nikiwaambia jambo hili? Nawezaje kuenda mbele ya wazee kuambia jambo hili? Glory be to God. So Mungu akaweza kumwambia usiogope. Glory be to God. Kwa sababu gani? Nilikujua wakati ulikuwa ndani ya tumbo ya mama yako, nilikujua. Wapendwa, Mungu ametujua. Mungu alijua la kwamba itafikia siku fulani, wakati fulani, fulani atakubali njia yangu. Glory be to God. Ikifika wakati huu nitaweza kukomboa huyu. Haleluya. Alijua. Glory be to God. So wakati Jeremiah alikuwa bado ndani ya tumbo, Naweza sema la kwamba hata nasi Mungu alishatuteua. Haleluya. Alishatuweka wakfu la kwamba sisi ni wake. Glory be to God. Haleluya. Alisha kututeua ili tuweze kufanya kazi yake. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. So you were chosen. The way you are. Oh, you are chosen. Do not be afraid. Those who are praise and worshipers and you are still sitting there, know that you are chosen. God wants to hear your voice praising Him. Hallelujah. Those who are seated there and you are chosen, you are given a word to proclaim to the nation, and you are still there. Have a step of going forward to do the work of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do not be afraid. Proclaim the word of God. Glory be to God.
Amen.
Some are prophets there, but they are just seated. Hallelujah. Some are preachers there, and they cannot even open their mouths to preach because they are afraid.
Amen.
Hello? Some are praise and worshipers there, but they cannot praise the Lord. They cannot even come forward praising the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Do not be afraid, because the Lord Almighty is together with you. Hallelujah.
Amen.
He has chosen you. Do not let your past intimidate you. Hello?
Hello.
Do not let your past intimidate you. Some people are looking at their past. Oh, I was a murderer. Oh, I was a fornicator. Oh, I was a adulterer. Oh, I was a thief. How can God choose me and put me to proclaim the word? Glory be to God. And this is the Lord Almighty is telling you, do not be afraid. Jeremiah said, Alas, sovereign Lord, I do not know how to speak. I am but a young boy. Hallelujah. I'm just a young boy. I'm just a child. I cannot go before many people proclaiming your word. But the Lord Almighty, the Lord who knows in and out of somebody. Hallelujah.
Amen.
He knows you. He knows how you are.
Yes.
He knows whatever you are passing through. And He is the one who selected you. Glory be to God.
Amen.
He has chosen you.
Hallelujah.
Glory be to God. He said, do not say, I am too young. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you. You must. So when the Lord Almighty selected us, when He called us, when He has chosen us to be His servant, we have to work for Him. Hallelujah. We have to work for Him.
Hallelujah. Amen.
He has chosen us. In the book of Acts 9, there is another person God chosen the way he was. That person was a murderer. And I thank God for that person because after receiving JesusChrist, that person did not come out from the ways of God. Hallelujah. Yeye akaweza kuenda na kuendanga akihubiri Injili. Hata kuoa alisahau na kuoa. Hallelujah. Let us see Acts of Apostles chapter 9. To me, I love Paul so much.
I love Paul because baada ya kupata wokovu Paul hakuweza kurudi nyuma hata kidogo. Acts of Apostles chapter 9. God chosen you the way you are. So do not let your past intimidate you. Have you reached there?
From verse 1.
Acts of Apostles 9 from verse 1. Let us read to 8.
Meanwhile, Saul was still breathing out murderous threats against the Lord's disciple. He went to the high priest and asked him for the letter to the synagogue in Damascus, so that if he found any there who belonged to the way, whether man or woman, he might take them as prisoner to Jerusalem. As he neared Damascus on his journey, suddenly a light from heaven flashed around him. He fell to the ground and heard a voice say to him, "Saul, Saul, why do you persecute me?" "Who are you, Lord?" Saul asked. "I am Jesus, whom you are persecuting," he replied. "Now get up and go into the city, and you will be told what you must do. The men traveling with Saul stood there speechless. They heard the sound but did not see anyone. Saul got up from the ground, but when he opened his eyes, he could not see nothing. So they led him by the hand into Damascus.
Hallelujah. Hapo inatuonyesha la kwamba Mungu huchagua watu wake kulingana na mapenzi yake. So hapo unapoangalia vile Saul alikuwa ni yule ambayo ni wa kuua Wakristo. Alikuwa anaua Wakristo. Na siku hiyo akaweza kuenda mbele ya kuhani kuu ili aweze kupata barua ya kuenda Damaski, ili mtu yoyote anapokutana na yeye kwa njia, mtu yoyote, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume, ikiwa ni mtoto, aweze kumua. Glory be to God.
Amen.
So yeye alikuwa muuaji ya Wakristo, hakuwa anataka Wakristo waendelee. Hakuwa anataka injili ya kurithi ufalme wa mbingu iendelee. Glory be to God. Kwa sababu injili ya kurithi ufalme wa mbingu ilikuja na Yesu Kristo. Na huyo Yesu wakati alikuja ndio akafungua macho ya watu, akawaonyesha kuhusu ufalme wa mbinguni. Glory be to God. So wakati Saul anapo itisha barua na akaambiwa la kwamba wewe nenda Damaski, kwa sinagogi ya Wakristo, na unapokutana na mtu yoyote uweze kuua. Maandiko yanasema la kwamba wakati alikuwa karibu ya Damaski, akaweza kuona mwangaza kuu. Glory be to God. Akaweza kuona mwangaza kuu, na hiyo mwangaza akasikia sauti la Bwana inamuita, "Saul, Saul, why do you persecute me? Why do you persecute me?" And Saul said, "Who are you, Lord?" Glory be to God. Saul asked, "Who are you?" He did not even know the voice of Christ. He did not even understand the voice of God. Glory Pamoja na yeye hata wangeweza kusikia, yani kuona mtu yoyote. Waliona tu Saul ameanguka mahali pale, naye anasikia, wanasikia tu sauti, lakini hawawezi kuelewa ni nini inaendelea. Glory be to God.
Amen.
Saul akaweza kuuliza, "Who are you, Lord?" Na Yesu akamwambia, "Oh, I am Jesus whom you are persecuting." Imagine, I am Jesus whom you are persecuting. When somebody is persecuting you, he is persecuting Jesus. Glory be to God.
Amen.
Yeye aliweza kuenda kuua watu na hawa watu walikuwa Jesus because Jesus was in them. Glory be to God. Whoever is persecuting you and you have already believed in Jesus Christ, know that Jesus Christ is in you and that person is persecuting Jesus Christ, not you. Hallelujah. He is persecuting Jesus Christ. Hallelujah. So hapo ndipo Yesu akaweza kumteua. Yesu akaweza kumchagua. Hata hakuangalia, huyu ni muuaji. Oh, huyu ameua watu wangu wengi. Huyu amesulubisha watu wangu wengi. Oh, hata Stephen aliweza kumuua. Glory be to God.
Amen.
Angeweza kuingia katika sinagogi ya watu ya Wakristo na anaua watu mahali pale. Yesu hakuangalia hivyo. Glory be to God.
Amen.
Yet akaweza kuangalia moyo. Huyu nikibadilisha anaweza kufanya kazi yangu vyema. Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza kuendelea kufanya kazi yangu. So Mungu ni yule ambayo anapeleleza mioyo.
Amen.
Vile Paul ama Saul aliweza kukua mtiifu kwa makuhani kuu, angeweza kufuata neno la makuhani na walimu wa sheria.
Sheria.
So Mungu akaweza kumbadilisha ili aweze kukua mtiifu kwake. Haleluya.
Amen.
Sio mtiifu kwa binadamu, bali ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
So akaweza kumwambia la kwamba now get up, verse 6. Now get up and go into the city, and you will be told what you must do. You will be told what you must do. So I want to tell you, Lord, that when you are chosen by God, you cannot just sit there. There is something that God has appointed you to do. Glory be to God. There is something.
Amen.
Many people are just going to church and coming back, going to church and coming back, and they have not realized that there is something God has put it in them. They have not realized that. They have not understood it. They are just going to church and coming back, going to church and coming back. They have not yet even taken a step of asking God, Lord, you have chosen me. What do you want me to do? Hallelujah.
Hallelujah.
What do you want me to do for you? Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Saul akaweza kuchaguliwa, akateuliwa, akaambiwa la kwamba basi simama na uende kwa nyumba huko Damaski pali nimeweka Anania ataweza kuombea. Verse 10. In Damascus there was a disciple named Ananias. The Lord called to him in a vision, Ananias.
"Yes, Lord," he answered. The Lord told him, "Go to the house of Judas on Straight Street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying." Hallelujah.
Amen.
Imagine God, Mungu akaweza kumuinua Anania ili Anania akaweze kuenda kumwombea Saul. Glory be to God.
Hallelujah.
If you can read the whole story of Saul, you can be pleased with this Saul. Glory be to God.
Amen.
His name was changed to be Paul that the very day that he was chosen.
Okay.
And I want to tell you, the very day that you were chosen, your name was
Change.
not the same again. Glory be to God.
Amen.
Your name was changed. Hallelujah.
Hallelujah.
Your name was changed. If people were calling you with another name, oh, that name is no longer yours. Glory be to God. You are changed.
Hallelujah.
If many knows you as a thief and they call you a thief, that name is no longer yours. Hallelujah.
Hallelujah.
If anybody knows you as a person who was a prostitute, your name is no longer a prostitute. Your name is changed. You are given a new name.
Amen. Amen.
Kuna wimbo ingine tunaimbanga kwa Kijaluo inasema, umenifanya nikapata jina jipya. Umenifanya nikapata jina jipya. Oh Bwana, wewe ni mwema. Glory be to God.
Hallelujah.
Oh chieng' jamondo imiya yudo nying manyien, kara Yesu ber, imiya yudo nying manyien, kara iwaro chunya imiya yudo nying manyien, Yesu ber, imiya yudo nying manyien, kara oloko chunya imiya yudo nying manyien, Yesu ber, imiya yudo nying manyien, kara Yesu.
Yesu, Yesu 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 Yesu.
Wakati Mungu amekubadilisha, amekuchagua, oh, anakupea jina jipya, amekupea jina la ufalme wake. Wewe sasa hauna jina ambalo ulikuwa nayo. Glory be to God. Mungu amebadilisha.
Hallelujah. Mm-hmm.
Hauna ile jina mama yako alikupatia.
Amen.
Oh, ameweka hilo jina likakaa mpya. Glory be to God.
Amen.
Lilo jina likakaa mpya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Paul aliweza kubadilishwa. Oh, akatoka kuwa muuaji, akatoka kuwa Saul na akapewa jina Paul, ambayo ni evangelist, ambayo anaeneza injili wa Bwana.
Wa Bwana.
Glory be to God.
Hallelujah.
Jacob pia Mungu aliweza kumteua.
Mm-hmm.
Naye Jacob tunajua story yake wakati aliweza kumdanganya baba yake
Mm.
na akachukua urithi wa ndugu wake Esau. Glory be to God.
Amen.
Naye yeye alisaidiwa na mama yake Rebeka, aliweza kumsaidia na akamwambia, mwanangu, oh, nimesikia baba yako akinena na Esau, na anamwambia Esau aweze kumtengenezea stew ya mnyama. Glory be to God. Na akamwambia Yakobo la kwamba wewe nenda huko nje na uchague mnyama ile baba yako anapenda ili uweze kukuja utengeneze. Glory be to God.
Amen.
Oh, ndugu yako pia ameenda, wewe enda ufanye haraka haraka na ukuje uweze kuitengeneza na upatie baba yako Isaka, ndiposa ukaweza kuchukua urithi, uweze kuchukua ukuu. Glory be to God.
Amen.
Naye maandiko hapo inasema la kwamba wakati Yakobo akamwambia mama yake Rebeka, akasema la kwamba mimi sina nywele kwa mwili yangu, naye ndugu yangu ako na manyoya. Glory be to God.
Mm. Amen.
So akamwambia ndugu
Jacob.
Yakobo la kwamba najua kenye nitafanya.
Nitakuvalisha ngozi ya kondoo. Naye anapo baba yako vile macho yake imedhoofika hawezi ona, akikushika ataweza kujua wewe ni Esau.
Esau.
Na hivyo akakubali. Glory be to God.
Amen.
Akakubali na akafanya hivyo haraka haraka na akaweza kuchukua urithi wa Esau. Hallelujah.
Hallelujah.
So Mungu akaweza kumteua, naye Mungu aliweza kumteua hata akiwa kwa tumbo la mama yake. Imagine walikuwa twins na walikuwa wanapigana wakiwa ndani, na ikaandikwa la kwamba hawa ni watu, they are two nations, they are fighting one another, and these twins, the elder one will serve the younger one. Glory be to God. Hiyo ndio ikakuja kuitimia wakati Yakobo akamdanganya Isaka la kwamba yeye ndio Esau, ili Esau abaki akiserve Yakobo. Glory be to God. So hiyo ni kuonyesha la kwamba Mungu anatuteua vile tulivyo. Imagine kuwa nyumba yenu Mungu amekuchagua. Among your people, you are the only one. God has chosen you. Glory be to God. The way you are, God has chosen you. Na tuweze kuamini. Hallelujah. Maandiko inasema la kwamba Mungu aliweza kufichulia neno lake kwa watoto wake. Aliweza kuonyesha watoto wake mambo makubwa ili waweze kuelewa, lakini akaweza kuficha hayo mambo kwa wale ambayo wanajifanya ni wa busara zaidi. Glory be to God. Wanapojifanya ni wa busara zaidi, wale ambayo wako na hekima zaidi, oh, Mungu hakuwafichulia mambo yake. Haleluya. So tuweze kuelewa la kwamba tumechaguliwa vile tulivyokaa, the way you are. So do not let your past intimidate you. Do not let your past take you away from God. Hallelujah. Just take over. Go ahead. Do everything that the Lord has commanded you to do. Glory be to God. The purpose of choosing us. Because of the time, next we will see the purpose why God chosen us to be His. Hallelujah. Why were we chosen? God Almighty chose us for a purpose. You are not chosen to just to be there. Glory be to God. You are not chosen just to come in the church and go home and do your own things. There is a purpose. If you are chosen to be an intercessor, intercede for the people. If you are chosen to be, it depends the purpose that God made upon you. Hallelujah. Tuweze kusimama mbele, tuweze kushukuru Bwana. Oh Bwana, umenichagua vile nilivyokaa. Ulinichagua, sikuwa ninapendeza Bwana, sikuwa mtu ambayo anastahili, lakini Bwana ukanichagua. Nimekuja mbele yako ili nikuabudu, nimekuja mbele yako nikupe shukrani kuu, kwa sababu ninapoangalia yale ambayo umetenda kwa niaba yangu, oh, mimi Mungu nakuabudu. Tusimame ili tuweze kumshukuru Bwana. Hakika hatukukuwa tunapendeza. Oh, ukiangalia hukuwa umependeza, naye Mungu akakuteua, Mungu akakuchagua. Oh, sema la kwamba nimechaguliwa. Oh, nimechaguliwa na nimechaguliwa, nitakuwa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka niwe. Oh, Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu wetu ndio anateua watu wake kulingana na mapenzi.
Yake. Oh, tulikuwa washarati, lakini Mungu akaniteua. Nilikuwa mwizi, Mungu akaniteua. Nilikuwa machokavu, lakini Mungu ameniteua. Oh, unajijua vile ulivyokaa, lakini Mungu akakuteua the way you are in the mighty name of Jesus Christ. Kwa udhaifu yako Mungu akaweza kuchagua. Oh, udhaifu wako isije ikakurudisha nyuma. Oh, katika udhaifu yote Mungu anatuchagua katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru Bwana, tunakuinua. Loving God, umetuangazia wema wako Mungu. Umetuonyesha la kwamba Baba unachagua kulingana na mapenzi yako Bwana. Wewe ndio Mungu anayopeleleza mioyo yetu, oh dear Lord. Unajua jinsi tulivyokaa, oh King of Glory. Hata kama tulikuwa wabaya Jehova, ukaweza kutuchagua, oh dear Father, ili ukaweze Baba kutubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana, umetubadilisha, oh dear Lord, umetupatia jina jipya, oh King of Glory, umetuweka huru, oh dear Father. Loving God, ni wewe peke yako Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Hakika wewe ni Baba mtakatifu, oh Lord of Israel. Uliangalia mapito yote ambayo tulikuwa tunapitia, Loving God, ukaweza kututoa, ukaweza Baba kututoa kwa hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante, oh King of Glory. Wengine wetu Baba walikuwa washarati, oh dear Lord, lakini Baba ukaweza kuangalia moyo yao Baba, wataweza kufanya kazi yako, oh dear Lord, ukaweza Baba kuwateua. Baba mtakatifu, wewe ndio Mungu mkuu. Tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana. Wengine walikuwa waizi, oh dear Lord, na ukaweza Baba kuwateua. Loving God, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu ambayo anaangalia watu wake. Oh Jehovah King of Glory, hauangalii watu kama binadamu, hauangalii watu vile binadamu wanaangalia watu, oh dear Lord. Loving God, unatuangalia Loving Father vile ulivyotuumba Bwana, unajua na kwamba tunaweza Baba. Loving God, hata kazi unapotupatia unatupatia kulingana na uwezo wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. You are the Lord our God, you are the living God Jehovah. We worship you Lord, we magnify you, O Father, oh God of Israel. Sikukuwa mzuri sana Bwana, sikukuwa mwenye haki Baba, sikuwa natembea kwa njia inavyofaa. Loving God, imepitia mabaya, O King of Glory, lakini wewe Bwana haukuangalia yale yote ambayo nilikuwa ninafanya Baba, haukuangalia Baba. Oh Jehovah, loving God, ukaniteua Bwana. All my weaknesses, Lord God, you did not look at, oh dear Father. All my bad doings, oh Jehovah, you did not look at, oh dear Lord, but you chose me, Lord, the way I was, Jehovah. You chose me, oh King of Glory. Oh Baba, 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 oh Jehovah, wengine Bwana wanaangalia their past, oh dear Lord, na their past, oh Jehovah, inawatoa kwa uwepo wako Bwana, wanarudi nyuma, oh dear Lord, ili wakaweze kuendelea Bwana na mapastor their past, oh dear Lord. Oh Mungu wetu, tunalia Baba mbele yako, tunaomba Jehova Jireh, tukisema ni asante Bwana, tunakushukuru Mungu wetu. Oh Jehova, wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba yetu Bwana, wewe ndio kimbilio letu, oh Jehovah God, oh King of Kings. Umetuangazia wema wako Bwana, umetuonyesha la kwamba oh Saulo Baba, oh wakati alikuwa mwaji, oh Bwana, ukaweza kumteua. Saulo hakuweza kurudi nyuma, Saulo hakuweza kurudi kwa uwaji, oh dear Lord. Oh Baba, angeweza kukulilia kila wakati, oh dear Lord, ili ukaweze Baba kumsaidia, ukaweza kumsaidia Bwana. Tunaomba Baba utusaidie, tunaomba Baba utusaidie, Loving God, Wewe Bwana, tusiangalie matendo yetu, bali tuangalie Baba pali unapotutoa Jehova God, pali unatupeleka Jehova. Wacha tuangalie pali unatupeleka katika jina la Yesu Kristo. You are the Lord our God. You are our sovereign God, O Jehovah God. Almighty Father, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante Baba kwa sababu umetuteua Jehovah God. Oh Baba, umetuchagua Jehovah God miongoni ya watu wetu, oh dear Lord, umetuchagua, oh King of Glory. Oh Baba, miongoni ya Kenya mzima Baba umetuchagua Jehovah God. Oh, tazama vile Kenya Baba iko na watu wengi, oh dear Father, na ukaonelea Baba utuchague jinsi tulivyokaa, oh King of Glory. Baba, tunakushukuru Bwana. Loving God, tunaomba Jehova, hata wengine Baba bado wako nje, wako wauaji mahali pale Bwana, wanaua watu mahali pale Baba. Loving God, na wawa ni watu wako Baba, unaweza kuwabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, kuna washarati wale ambayo shetani amewaweka Baba kwa usharati. Loving God, unaweza Baba kuwateua, unajua moyo yao Bwana, uwabadilishe Jehovah God katika jina la Yesu Kristo. Oh my heavenly Father, loving God, let not our past intimidate us, oh dear Father. Let what we did, oh Jehovah, take us away from you, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. Tunaomba tukikataa mabaya yote ambayo inaweza kutukujia tena, ili turudi kwa mabaya, kwa yote ambayo tulikuwa tunafanya katika jina la Yesu. Oh Baba, we thank you. We love you, oh Lord. We love you, O King of Glory. You are the Lord our God. You are the Lord our God. You are our sovereign God, O King of Glory. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh Jehova, jina lako Baba litukuzwe. Oh Baba, tunakuinua Baba, tunakusujudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh, is your name, O King of Glory. Pokea sifa na utukufu, O dear Lord. Baba mtakatifu, tazama Baba matendo ya wengine, O King of Glory. Loving God, sauti inatokea kwa matendo yao, inawakujia mara tena Bwana. Oh Lord, hiyo sauti inawatoa kwa uwepo wako Bwana. Loving God, ili wakaweze kurudiana na matendo yao ya kwanza, O King of Glory. Naomba Baba ukaweze kuwakomboa tena. Loving God, hawa ni watu wako, oh dear Father. Oh King of Glory, naomba Baba ukaweze kuwarejesha mara tena Bwana, waonekanie, O King of Glory, wasisikie sauti ya matendo yao ya kwanza, oh dear Father, katika jina la Yesu Kristo. Saul hakuweza kusikia sauti ya matendo yake ya uuaji, oh dear Lord, akaweza kuendelea na kazi yako, akaweza kuhubiri Injili, oh dear Lord. Oh Father, maandiko yanasema la kwamba oh Paul akaweza kutenda makuu kuliko hata wale ambayo walikuwa wanatembea na Yesu Kristo. Oh my heavenly Father, loving God, tunakuamini Bwana. Tunaomba Baba King of Glory, utuwezeshe Baba tuendelee na kazi yako Bwana. Utuwezeshe Baba tuweze kusimama imara. Utuwezeshe Baba tuweze kukuwa na msingi bora Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tamalaki Baba, tawala. Oh King of Glory, tumekuja Jehova tukushukuru Bwana kwa sababu umetuteua vile tulikuwa, oh dear Father. Oh, uliangalia moyo wetu la kwamba Baba tunaweza kukaribiana na wewe, ukaweza kutufanyisha kuwa wana, oh dear Father. Baba tunasema ni asante. Asante Baba, asante Mungu, umetuweka wana, oh dear Lord. Oh, sasa sisi sio watumwa, bali sisi ni wana, oh dear Father. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, oh dear Father. Tulikuwa gizani Baba, na ukatutoa gizani, ukatuweka kuwa nuru Baba, ukatuita wana Baba, tunasema ni asante. Oh, tukikumbuka yale ambayo tulikuwa tunafanya Bwana, hatukustahili mbele yako Bwana, hatukustahili. Oh Jehova, na ukaona la kwamba sisi ni watu ambayo wanafaa. Oh, ukatutenganisha na ulimwengu Baba, ukatuweka huru. Oh Jehova, pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Baba. Jina lako Baba lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kila mmoja wetu. Twakushukuru Bwana kwa yote Baba uliyotenda ndani yetu Bwana. Yote uliyotenda Baba, hakuna mwingine angeweza kuyatenda. Au hakuna hata wazazi wanaweza tenda yale yote uliyotutendea, O King of Glory. Baba wetu wako Baba, lakini hawawezi kufanya yale uliyotufanyia. Wamama wetu wako Baba, lakini hawawezi kufanya yale yote unayotufanyia Bwana. Tunasema ni asante Baba. O King of Glory, tunakushukuru Bwana. Wazazi wanaweza kututupilia mbali, wanaweza kuona tabia zetu mabaya, waseme la kwamba oh, sitaki kukaa na nyinyi. Naye wewe Mungu wetu unatukubali tukue na wewe Bwana jinsi tulivyokaa. Baba, tunasema asante. Asante kwa huruma yako Bwana. Asante Bwana kwa kutuchagua. Asante Bwana kwa kutuita na majina yetu. Oh Lord God, ulitujua tukiwa ndani ya tumbo ya mama wetu Bwana. Loving Father, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata tumeamini. Amen. Thank you Jesus. Tupigie Bwana makofi mazuri. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you. Kuna sauti inakuja ndani yangu ni ili niwaambie la kwamba kuna sauti inayotokea kwa matendo yako ya kwanza, mabaya ambayo ulikuwa unafanya kabla uteuliwe. Hiyo sauti inakukujia, inakutoa katika uwepo wa Bwana. Usikubali hiyo sauti ikutoe kuwa uwepo wa Bwana. Saul wakati aliteuliwa, sauti ya uaji haikuweza kumtoa tena ili aweze kurudi, aweze kukua muuaji tena. Mabaya yote ambayo walikuwa wanafanya hawakurudiana nayo. Naye wakati huu Shetani amechukua hatua na anarudisha watu nyuma. Watu wanaangalia matendo yao ya kwanza. Na sauti inawakujia, tazama, ulikuwa unafanya hii, ulikuwa unafanya kile, na hayo yote ilikuwa mazuri, alafu unarudiana nayo. Uweze kukataa katika jina la Yesu Kristo. Do not let your past intimidate you. Do not let your past separate you from the presence of God. Oh, overcome your past. This voice unto me that I tell you, overcome your past. God has chosen you the way you are, and He has separated you from your past. So you are a new creature. Glory be to God. You are a new creation. You are not on your past. You are new now. And live in your position, the position that the Lord has put you now. In the name of Jesus Christ. Shalom, shalom. Hallelujah. Rabbi Shakai. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Father. Shabai, Rabbi.